Naambiwa imekamilika, ambapo Rais Jakaya Kikwete ameihakikishia serikali ya Australia kwamba uwekezaji ambao nchi hiyo umeifanya nchini Tanzania katika sekta ya utafutaji na uchimbaji wa gesi, madini na mafuta utaendelea kulindwa kwa hali na mali kwa manufaa ya nchi hizo mbili. Rais Kikwete ameyasema hayo mjini Canberra wakati wa mazungumzo yake na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Tony Abbott baada ya kukutana naye katika ofisi za bunge la nchi hiyo. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja ana taarifa zaidi kutoka Canberra, Australia.
Rais Jakaya Kikwete ameingia siku ya pili ya ziara yake ya kiserikali nchini Australia na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mwenyeji wake gavana mkuu wa nchi hii Jenerali mstaafu Sir Peter Cosgrove. Vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi hii vimeandaa gwaride rasmi kwa ajili yake katika ikulu ya nchi hii, ambapo Rais Kikwete amepigiwa wimbo wa taifa pamoja na kupigiwa mizinga 21. Aidha, Rais Kikwete aliambatana na mkewe Mama Salma Kikwete katika ziara hii. Amekagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake na baadaye kuwa na mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Sir Peter Cosgrove. Mazungumzo yalijikita katika sekta za ulinzi na usalama katika bahari ya Hindi na nchi za Afrika Mashariki, pamoja na fursa za elimu ya juu na ufundi. Mapema asubuhi kwa saa za Australia, Rais Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa nchi hii Tony Abbott, ambapo viongozi hawa wawili wamezungumzia na kujadili namna ya kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili na kulinda uwekezaji uliowekezwa na nchi hiyo nchini Tanzania.
We are now discussing cooperation in the natural gas development.
Hivi sasa tunajadili kuhusu ushirikiano katika maendeleo ya sekta ya gesi.
We have discoveries there.
Tumevumbua kiasi kikubwa cha gesi tangu mwaka 2010 na sasa tuna kiasi kikubwa cha gesi kiasi cha futi za ujazo trilioni 55.
Around 55 million cubic feet. But we invite more cooperation.
Lakini tunahitaji utafutaji zaidi.
Invite companies now to come and develop LNG, make use of the natural gas to produce products.
Tunaalika kampuni nyingine kuja kujenga viwanda vya kuchakata gesi ili iweze kutumika kuzalisha bidhaa.
So, well, as you rightly said, I'm here to discuss how to further our relationship politically, which I think so, but we need to intensify.
Na kama ulivyosema, niko hapa kuendeleza na kuimarisha uhusiano wetu katika nyanja ya kisiasa, lakini tutafute namna ya kulinda uwekezaji huo kwa kuingia mikataba ya kulinda biashara na uwekezaji huo.
Let's look at ways of how we can work together to protect the investments, trade protection agreements, trade and investment protection.
Rais Kikwete ameshukuru nchi ya Australia kwa kuisaidia Tanzania kulinda eneo la maji ya bahari ya Hindi, hali iliyofanikisha kukamatwa kwa kiasi kikubwa cha dawa za kulevya na kuimarisha usalama wa eneo hilo la maziwa makuu.
We appreciate the support that Australia is giving us to fight against counter narcotics.
Tunafurahia msaada tunaoupata kutoka serikali ya Australia katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
This year alone, I think we were able to apprehend over 800 kilos of narcotics which were destined for Tanzania, which we export.
Mwaka huu peke yake mmeweza kukamata kilo 800 za dawa hizo zilizokuwa zikielekezwa Tanzania.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Tony Abbott amempongeza Rais Kikwete kwa kuimarisha uchumi wa nchi yake na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea kuimarisha uhusiano na Tanzania katika sekta za uwekezaji na uchumi kwa ujumla. Baadaye Rais Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi wa waziri kivuli wa Wizara ya Ulinzi wa Australia Guy Brodman, ambapo kiongozi huyo wa upinzani amempongeza Rais Kikwete kwa kusimamia na kupigania masuala ya utengamano na amani katika nchi za bara la Afrika.
I know that you've done an enormous amount of work in the region in West Africa in bringing about peace and security.
Anasema umefanya kazi kubwa sana katika bara hilo na eneo la Afrika Mashariki kudumisha amani na usalama, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mama Salma Kikwete kwa kazi kubwa na nzuri ya kuwawezesha wanawake na wasichana, hususan katika masuala ya elimu na afya.
I congratulate you on that. And I'd also like to take this opportunity to congratulate Her Excellency on the wonderful work that she's been doing on the empowerment of women and girls, particularly in the education and health sector.
Kazi nyingine aliyoifanya Rais Kikwete akiwa hapa Canberra, Australia, ni kupanda mti wa kumbukumbu katika eneo maalum la bustani, ambapo ameipongeza nchi hiyo kwa kuendesha kampeni kubwa ya upandaji miti katika eneo hilo baada ya misitu na uoto wa asili vilivyokuwepo eneo hilo hapo awali kuungua moto miaka kadhaa iliyopita. Kutoka hapa nchini Australia, mimi ni Ben Mwaipaja.